Toxic Lyrikali, Buruklyn Boyz. Nani alishinda hiyo clash ya 2-2? Umesema ground ni kunare.
Hiyo au bado hawajafika kaliba yenye mimi natambua.
Patie winner. So bado hautaji mtu yote mwenye amewin pale.
Hajafika hiyo kaliba yenye mimi natambua. So hizo doba zote kwangu naweza sikia ni dozi jo. Hapa kuna shughuli. Nala, ni very romantic jo. Doba mimi nakupigia hivi hata sauti tu. Una diss nani? Wewe neta nyau.
Guys, welcome to KasaBoss TV. Na ukiniona venye niko leo nimekuja hadi na shughuli yenye naangalia maswali vizuri because today it's gonna get hot because I have the baddest, the best. Awa mimi kama KasaBoss naitanga street icons because they brought something that we had not been used to hapa hivi Kenya. Kwa streets watu wanawajua kama movement, yani wao watu wakimove everybody ana follow. A lot of people wanasema wao ndio wameinfluence the new culture of music in the streets. Na wananiambia leo itakuwa ni moto because they are here to make sure they discuss the issues, key issues kwa mziki. Na nikiongea naongelea nani? MJ, MG, Mbogi Genje, depending venye wewe unataka kuisema. Nimesema tuko kwa welcome in the house, ukaniambia aje?
Tuko hood jo, tuko mtiach.
Tuko hood, tuko street. So first of all nataka kuwashukuru sana kama Mbogi Genje for the first time kama KasaBoss nimeanza kufanya hizi vitu, nimeanza hizi conversation, nimekuwa tukifanya ma freestyles, mara battles, but nyinyi siwezi waita freestyle, siwezi waita rap battle because already that is a level mlipita kitambo. So hii ni place yenye tunaweza bonga, tunaweza jua na tunaweza elewa exactly ni nini inaendelea kimziki and everything. So tuanze tu, I'm really grateful mmenipatia hii chance tuweze kusit down. So nimewashukuru sana kama Mbogi Genje na nimeshukuru sana. Before even tuingie kwa history ya industry talk, tukoaje kama ma individuals? Kama individuals tukoaje?
Koshava.
Aha.
Kila mtu ako mambo zake.
Aha.
Bado muziki tunaipiga.
Aha.
Ni Guzman Guzu siku zombo.
Aha.
Si tuko Shavaz, unajua hii ni ofe.
Aha.
Lazima tuwajibike venye umetutaja tukapull up.
Fully, fully.
Sasa ni vio itukukaza siku zombo.
Aha.
Siku zombo tuko shavaa, kama venye mnang'am. Three star ni masoja, kwa hivyo jo kila situation, individually pia tunakonka, bado kimbogi tunakonka.
So tukiwa tu hapo hivyo militant, sometimes unasikia jina Mbogi Genje imetajwa, imekuwa mentioned kwa Kenyan industry. Every place ukienda hadi Moshadha wapi, hata nimeona video zako unasimamishwa na huko sijui ni wapi. What do you think about this, like the Mbogi Genje thing? Do people get it right about Mbogi Genje?
Okay, kitu tunaweza sema Mbogi Genje, kitu tunaweza sema okay, si mziki peke yake. Mbogi Genje imekuwa movement juu kulingana na before hata tuianze tayari tulikuwa bado si ni icon kwa street. Kabla hata tuanze mziki, jina ilikuwa mayouth tulikuwa tuna grind nao poa kwa ground. Kwa hivyo hii Mbogi Genje venye ina embraceiwa, inatumotivate daily na pia ina motivate pia wale mayouth wenye pia wako kwa ground. Juu Mbogi imetoa mayouth wengi sana. Sometimes nikikaga hivi kwa mbulu tu ni search hivi Mbogi Genje, naonaga mpaka watu wadogo wa ocha zile vitu tunadundo wanadu. Kwa hivyo yani nikichekigi Mbogi Genje ni imeinspire mayouth wengi, imeinspire watu wengi. Kwa hivyo ndio kitu ndo inatumotivateigi daily, ndio kwa maana bado tunakoga tu tume hold tu, yani bado tuko strong, bado tuko kijamo. Juu Mbogi Genje ilikuja ikakuwa ni kitu big hata kutuliko hivi venye tuko mtu tatu venye tulianzisha. So Mbogi Genje ni motivation kwa mayouth na imetoa mayouth wengi na tumekaa chini na mayouth wengi. Yeah, so Mbogi Genje hiyo kitu inadai sana, muendelee kuembrace na pia jo tutaendelea kuembrace kama youth kwa ground. Yeah, man.
Oh, noma sana. And hiyo nikisema nataka ku big up nyinyi as a group, niki big up kijana wangu wa mtaa. Kuna boys anafanya kwetu, shamba boy wetu. Nimeenda area, amepiga shati yenyu Mbogi Genje. Na nyinyi nafahamu juu hizo niliangalia ni kama zile chinku alikuwa amepiga. Inafahamu wake merchandise yenyu kwa hakuna mtu anaweza icopy paste apige huko. Na akaniambia, nikamwambia oh, vijana ni mabeshte wangu wanakataa. Unajua militant uongo. Hauwezi kuwa unajua wase. Unashindana, naambia ni mabeshte wangu. Sasa najua lazima nijiongezee points. But the name is out there. Wase wanajua pia Ocha, tuachane na Nairobi, jiji already tushakonka. But kitu kingine msee anaweza kuwa anajiuliza hapa hivi because imekuwa game for the longest, eh?
Ni gap gani mlionanga kwa Kenyan music ile time yenye mlianza? Because nikiangalia vijana wengi kwa street, there's always a reason mse anafaa aanze mziki, na hiyo reason inafai kukeep. Ni nini ilifanyaga mkaangalia ni gap gani tunafaa tuzibe hapa hivi kwa Kenyan music space?
Okay, unajua Kenyan music before hapo, unajua hakukuwa na ile realness. So tukicheki hiyo gap, mayouth wengi walikuwa wanakam, lakini walikuwa wanakam na zile ideas zenye tayari zilikuwa kwa industry. Na since unapata kuna mayouth wengi pia wenye wangedai pia kurise hii design yenye tulirise, unaona hii kiro, hii realness, yani tuna show venye mtaa tuna stay, mali tumetoka, mali mayouth wako, vitu mayouth wanapitia. Hiyo ndo gap haikuwa kwa hii industry. So ikabidi ndo hii gap jua iko na si ndo tunaweza ijaza. So, juu since liviti yetu mali tumetoka inafaa tuiweke kwa industry, storyline zetu inafaa tuziweke kwa industry, ndo hata mtu mwenye ako hapa unajua yenyewe venye mtaa inakuaga, na pia ule youth pia mwenye ako bado pia pale mtaani mwenye pia ana made ile design ya nikimua kuja na ugero ama nikikuja na ugwasha ama nikikuja na hii hardcore ama hii gangster, haitakubalika juu tayari industry ilikuwa iko soft. So ikabidi lazima tulete tujaze hii hardcore hii kwa hii gap yenye haiko kwa industry, ndo pia iweze kufungulia mayouth. Lazima tulete trend mpya, trend yenye mayouth watafollow na pia italea mayouth. Juu unajua mayouth wengi wenye tuko nao hapa kwa ground, vitu mingi zenye mayouth wanadu ni vitu MG imekuwa ikidu. Unanipata hata words mingi zenye mayouth wanaziweka kwa shughuli zao ni words zenye MG imemwork nazo. So ndo tukuja na hiyo Riang, tulijua nini tunadu. Juu tulijua kitu hii gap tukijaza kwa industry, hii genre fulani yenye tumemwork nayo huu mtaa hii, hata mayouth wa mtaa, mayouth wa ghetto watakubalika kwa industry. Unanipata? So ilikuwa ni kufungulia tu mlango mayouth waweze kuingia. Juu mlango ilikuwa imetingwa. Yeah.
Na Guzu, at what time uli feeling hivi ukasikia yenyewe tumeingia? Unajua by the end of the day tumeanza, hata kama venye kama KasaBoss nimeanza, but niko sure kuna ile time itafika nisikie yenyewe nimeingia street kabisa, ile kwa shows kama hizi. At what moment ulifeeling yenyewe MG si ya estate hii, si hapa mtaa, hii imeingia na imeingia? Ni moment gani hiyo moja ilikuingianga hiyo ukajua hapa ni mbaya?
Si kwanza unacheki, si unajua si tulianzianga tu kwa ground bado.
Sure.
Ma freestyle. Sasa mimi kenye ilifanyaga ni juu yenyewe hii ni movement big. Ni venye tulifanya saa kila mtu mtaani akaanza kubig up na Mbwegze, unaona? Tena kuanza kuiona kwa Mbulu hadi waeshi huko wanaimiato ati Mbwegze Mbwegze. Unajua ni kitu bwakala tunadu. Sasa si ati tunaweza iachia hapo katikati. Ndio kwa maana hadi mpaka sasa tuko tu kwa Riang.
Talking about hiyo mbwegze, do you know right now na feel hiyo ndio culture yenye sahii kama wewe si Mkenya ukuja Kenya, juu unaonanga everyone mwenye anakaa Mkenya awe hata hiyo vako ya politics na huko kila mtu lazima apige hii, lazima apige tu hii. So hiyo ni kitu moja mlifanya fine sana.
Hiyo ni ishakuwa salamu ya mtaa.
What was the hardest season ile yenye ulifeeling hiyo bro, yenyewe tumeingia kwa game, sisi ni wabaya, ni kudeadly, lakini imekuwa ni noma sasa. Ina hapana, hapa nasikia MG tunataka kwanza tuende chini kiasi juu kuna kuwaga na hiyo time kwa biz yoyote.
Haijai rahisi. Ishagla pia hizo hardship ndo zinafanya tunatoa vitu deadly, unanipata? Juu si tunaimbanga out of experience.
Sure.
Si hatuimbangi ati fiction, ati vitu hatuna media. Si pia tumepitia vitu mob. So mimi nimepitia vitu mingi, Mbogi pia imepitia vitu mob, unaona? Kama youth man pia bado tukilearn vile street inakuaga. Survive page haiko rahisi, unaona? Tumefanya ma mistakes mingi lakini tumekaa tukajidiscover si ni ma artist na tunaweza fanya hii kitu. So mi sidhani kama kuna time yote ina kitu yote tu inakuwaga hard kwangu, Naweza make it ikuwe hivi, naweza ibadilisha ikuwe hivi. So
Okay. Hiyo noma, yani ikiwa hard unaibadilisha inakuwa hizi.
nabadilisha shit inakuwa fertilizer.
Tukiwa tu hapo hivyo, sound ime explode. Okay? Mlikuwa prepared for this? Because unajua mimi najua as an artist you can be there. You are doing your shit. Tuko tu area tunapiga tu mziki venye Guzu amesema, tunapiga freestyles, tunafanya nini, tumeingia enyewe na fame imekam. Were you guys prepared?
Mbaya sana.
Mlikuwa prepared, yani hii tunaiongojea ikifika tunakimbia nayo, si ati nini?
Mi kwanza sikuwa na compete na msanii yote Kenya. Mi competitor wangu nilikuwa naona ni Vybz Kartel peke yake.
Okay. Na ratings uko nazo kwa street, si ati nini?
Ndio maana naona mimi ni Ni hardcore hiyo design vile unanizaski yani. Hadi style ya miai.
Okay. Militan, hii success ilileta unity ama internal pressure? Mimi nakwambia hiyo kwanza nikiwa na experience. When sometimes you get money or you get the fame and everything as a group, sometimes inaweza leta unity zaidi ama inaweza leta pressure. Ili wafanyia nini hii success?
Okay, unajua hakuna mali ati ya kuna kosaga labda kosana nini nini hukuwa, lakini kitu ya maana unajua inakuwaga ni nini, kitu nini iko mbele yenyu, ni goal gani mko nayo, ni vision gani mko nayo. So venye tulianza kama Mbogi, hatukupatana ndo tukue ma artists. Before hapo tulikuwa tunajuana, tumekuwa mabeste. So before hapo tulikuwa tunajua character ya each other, unaniget? So ndo tukuje tupige doba, tulijua nini tunadu na ni wapi tunafaa tufike. So success pia imetuweka pia pamoja. Saa ingine pia ma mistakes pia zimetuweka pamoja. Juu tuko na ile vision, tuko na ile goal. Design yenye nikianguka ni kama YG ameanguka. Design nikianguka ni kama Disma ameanguka. So unapata hii success imetuweka pamoja na pia imetu lighten pia kufikiria zaidi na kujua ni nini tunafaa to do. Yeah.
Guzu, kutoka mwanzo hii shughuli, nani ame benefit sana financially kabisa? Mko watatu, ni wote mmeingiza ganji, mmeingia mashow tumewaona. Nani ame benefit zaidi?
So unajua kila mtu ako na shughuli yake apart na hiyo muziki.
Usitoroke Guzu, usitoroke, usitoroke, ama je mtu bad, asitoroke.
Si ni kweli. Si ati natoroka.
Pressure tunaileta hapa ni wewe.
Haya basi ni mimi.
So how have you benefited financially from it?
Na kila kitu juu. Yaani tu mimi na appreciate juu imefanya nikafungua macho penye sikuwaga na digi, unaona? Na bado lazima tu pia uko na ule advice yako mwenye anakuambia maziwa labda ufanye hivi. Unaona? Yaani imefanya tu vitu olipa.
Okay. Okay. Mkubwa. Niko na swali yako kali hapo. Na swali niko nayo ni ukipiga hii shughuli yote, hata mimi nikipiga shughuli zangu napataga kuna time yenye inafika unaangalia hivi unaona kuna kitu moja maybe tungedo ama ningepewa chance ya kwenda back ningeredo na ningeredo better. Ni decision gani kwa hii business ya muziki yenye nimekuwa nayo kama Mbogi Genje from that time ilianza that given a chance ungeiredo in a better way?
Okay, mimi naifanyanga
Sasa si wewe, ni kama group sasa.
kama Mbogi. Okay, si tunakuwaga tuna live past time yetu jo. Ile design yenyewe tunajua hii shughuli tukiekelea ni shughuli itakaba. Si ati ni ya ati siku moja, si ati ni shughuli itakaba, unaona? So kila kitu sio jaribu, sio try tu kuachieve perfection. Lakini ndio kuna ma mistakes tu, hakuna mtu ako perfect.
Okay.
Man is to error tu. Lakini pia tuna learn kutoka kwa hizo mistakes na inatusaidia kufanya hiyo shughuli nyingine better, unaona?
Okay.
Hizo zenye zinatungoja. So mashagla ni mingi zenye tume achieve goal yetu, zingine pia tumekuwa disappointed. Juu unajua pia muziki saa ingine iko na pressure mingi, unaona? Industry iko na shapre. Lakini saa hii hatu move na hivi, tusha adapt. Tunajua kitu ya kufanya.
So hakuna hiyo memory yenye unaweza kaa hivi useme tungepata chance hii tungeiredo vi different.
Hakuna.
Hakuna hiyo. So you are accountable of everything na uko po unajua kila season umepitia, it was either a learning season na unai accept na una prefer ingekuwa tu hivyo venye ilikuwa. Okay. Militan. Sasa hii ni kunoma kiaje? Watu wanasema ndio wakubwa wa dancehall hapa Kenya. Before tuingie kwa hiyo shughuli, hii mziki yenyu, kuna nilipost kitu on TikTok and people were asking, is it dancehall? What is it? Is it dancehall? Is it genge? Is it gengetone? What is it?
Yetu tunaweza ita ni vibe genje, na pia tunaweza ita bado ni kama tu dancehall tu genje ile ya mtaa, yani dancehall origi ya mtaa. Yeah.
So tukisema dancehall origi ya mtaa, today tunaangalia kuna trap dancehall, kuna hizi drill zimeingia, hizi street rap zenye unaona and everything. What feels similar to you ile time yenye mlianza? Na nikiongelelea hii naongelea vijana wamekaa. Sasa kuna hii dancehall trap inafanywa sasa hii.
Kuna vijana, let me just be very categorically. Kuna msee kama Toxic Lyrikali amekam. Kuna msee kama, kuna akina Buruklyn Boyz nimeona pia wamekuja na hii vibe ya beats juzi juzi, when they were having this beef. What is similar ukiangalia? What feels similar to you kama Mbogi Genje?
Vitu kadhaa ni similar juu ukicheki pia mabiti zenye wanatumia na pia zile words pia zenye wanatumia ni words za wagenje. So unapata yani hiyo vibe ukisikia fiti na ukikaribia na uimedi usikie pia zile mirista ziko pale, unapata hazina tofauti na zile zetu. Kwa hivyo unapata kila vitu mob zimetoka kwetu, vitu mingi zimetoka kwa MG. MG yani ni trend setter.
Na vijana wenye wamekam, una feel wako hungry kwa game or wako very strategic? Wapi ndio una feel kama, because Mbogi Genje msha set trend, there's nothing for you kukuja kuprove right now. The only thing ni kuendeleza movement. So una feel how strategic are they? How hungry are they kwa mziki? Unadhani wanafanya vitu better than you?
Unajua pia times ni tofauti.
Okay.
Times yenye ama youth wamerise, kuna vitu pia zimekuwa different. Time yenye pia si tukianza kulikuwa na vitu different. Kama sasa hii
Sorry.
unapata nini? Unapata online. Online yani imekuwa different. Unajua kitambo unajua ilikuwa ni strategy ilikuwa ni YouTube peke yake. Lakini time ya saa hii unapata kuna design mingi za kupush muziki. Kitu ya kwanza kama TikTok imeboost ma artist wengi wenye wamerise juzi sana. Juzi ma challenge ndo zimetoa ma artist wenye wanakaa saa hii. So ya unapata strategy ya venye vitu zina move imekuwa tofauti. Juu unajua pia technology pia iko pia kwa music. Music pia ina go na technology. So ya unapata vitu zenye ama youth wanadu na vitu zenye tulidu hakuna tofauti ati iko pale. Unapata tu zile vitu tu zenye tulidu ndo ama youth wanadu saa hii.
For example, ni nini moja umeona kuna kitu maybe certain group or certain person amefanya kitu hivi, una feel hii ni Mbogi Genje, unaiona tu una feel this is us.
Ziko mbogi.
Ziko mob.
Ziko mbogi.
You don't want to be specific. Na kuona unatoroka hiyo question.
Ziko mbogi.
Guzman, nataka kukuingiza kwa shida saa hii. Toxic Lyrikali alisema kwa hii mambo ya dancehall, watu wasiingililie ingilie dancehall, wakae kwa nini zake, na saa hii ana feel kila mtu akae kwa space yake. Wewe as an artist, what do you think about mambo ya genre? Does it mean that kila artist anafaa akae kwa shughuli yake?
As long as wewe ni artist na unapiga mziki, hakuna genre yako, unaona? Kila ni space tu ya kila mtu. Juu bado ni competition. Na hatuwezi escape compare. Unaona? Sasa ni kila mtu tofanya mambo yake. Kama unasikia unaweza piga any shit, wewe piga. As long as ni vibe yako na unapatia mafano wako, unaona? Hao ndo kubonga. Juu hao ndo unawapigia. Huwezi sema ati leo mimi nimeamua juu jamaa amepiga, acha mimi nipige. Hiyo si kuwa mtu professional.
So una feel kama unaweza chapa. Kama unaweza chapa, kama haiwezekani wachana nayo.
Kama unasongea basi wale mabazu, kama unaweza wewe patana na mabazu mbishane.
Okay. The new generation, is it giving you your flowers? Because by the end of the day, mi husema lazima niwape flowers zenyu. Hata nikienda, hata when I was having my first show, I had to call you guys, I had to invite you mkue, and Militan will represent the group. Does this new generation give you the flowers that you need? Because I have to say this, it's through you, Mbogi Genje, that music ilianza kupendwa, hata hizi videos zenye wasee wanafanya kwa street. Do you know kitambo ingekuwa uwezi mtu bad, ingekuwa uwezi toa tu hivi mziki. Ukisipoweka zile video ilikuwa gani ngori, ilikuwa lazima upige specifically vitu fulani, but through you guys mliweza kuleta easiness where mlisema raw street, sisi ni sisi, and I think inafaa ikuwe wase wana appreciate that, even the new artist, because mliwapea hiyo chance, wanaweza kama wapige kitu venye iko, wanawapatia hiyo respect ama wanawapatia hiyo flowers ya kenye mlidu.
Hii ni uje na tupatie flowers zetu. Wanangoja tunyurie ndo atupe hizo flowers. Unajua ni aje? Sasa kuna unajua hawa vijana wa kukaa wanatuview kama competition, unaona? Sisi unaona sisi ni mavijana roho safi, hata kazi yenyewe tunapiga hardcore. Tumejaribu kusaidia maartist wengi sana. Mimi hata ukiniangalia mimi personally kama Smadi, nimekuwa hapo nikisupport tu hata maartist wenye unawatambua hapo mainstream. Utaniona tu Labda kwa video moja ama ingine.
Nimeona kadhaa wengi umepatia hata nini inaitwaje? Like umewapatia collabo bure wengi.
Hiyo design sasa.
Aha.
Kisa unaona bwana artist ni angoli yenye anakuview, unaona? Anakuview kama competitor. So unaona ukizima ina benefit, unaona? Lakini unajua muziki haifai kuwa hivyo, sawa? Le msem deadly acha win, unaona? Kama hiyo dancehall wakitaja ati wale maartist wa Genje dancehall, mtu kama Smadi ana miss aje, Mbogi Genje na miss aje kwa dancehall artist Kenya, unaona? So inamaanisha yani kuna vile Mbogi kidogo tuko downplayed sana. Wanatu downplay juu wanajua sisi ni wabad, na ile siku tutarudi ama tukirecover tu hiyo space hata ionekana tena, unaona?
Talking of that, Militant, recovering the space, do you feel there is a void enye probably mume create you guys as Mbogi Genje kwa the music industry na mkapatia chance wase wengine waanze kuingia kwa hiyo space, na unaona ndio kuna hii disrespect, unapata wase wanafeel ni aje tunaweza bonga venye tuko, si hatutambui Mbogi Genje for example, asi kwa dancehall tunaongelea mambo ya dancehall, unamisaje Mbogi Genje hapo? Do you think kuna void nyi wenyewe mume create nyinyi wenyewe kama Mbogi Genje?
Juu unajua Mbogi Genje imekuwa part ya mayouth kwa ground kutoka tu rise mpaka leo. Hakuna siku tumai tenga youth. Ukikaa mtu wewe ni mtu unadai kulink na sisi, utalink na sisi, tutakuingiza kwa kambi, utatulia na sisi, tutapiga shughuli na wewe, kama kuna mali tunaenda tutaenda. So unapata vitu kama hizo ndo zinaleta hiyo void. Juu unaona tumepea mayouth space juu sisi ni watu tunapenda kukaa na mayouth. Unaona at least to share ideas, tujuane, tuelevatiane. So unapata vitu kama hizo ndo zinaleta hiyo void yenye mayouth wanaleta huku mbele juu. Ile design anaona ulimweka labda karibu ama ulimuonyesha hii, youth anaona wewe hakuna venye uko na deserve hata kuwa mbele yako juu ulimweka karibu, unaona.
Mbele
Lakini hawa understand ni ile la venye tuko naye kwa mayouth juu pia si kama MG pia mayouth pia ndo wametupush pia tumefika mahali tuko. So pia lazima pia tuwape hiyo chance ya time yao pia, labda in case labda kuna youth akidai kutukaribia, kuna youth labda akidai kwanza mziki atuulize mnaduigi aje, inakuwa hivi jo mziki inafaa kuwa hivi, piga doba hivi, piga na hii beat, unaniget hiyo tu hiyo kuguide tu youth labda afanye tu step mbili tatu, video unaweza ipiga hivi. Unaona youth akishadu kitu kama hiyo anaona ni kama kuna venye ashafika. Hiyo chance tu kidogo yenye umeweka youth karibu, umempea ama umemuonyesha, youth anaona kuna venye
kuna venye. So does it mean the void imecreatiwa because as hiyo mmekuwa nyinyi mko na kila mtu, una get like kila mtu anakam, because ukiangalia when wase wameraise na wamekuwa master, wakaribishangi kila mtu venye wanataka, si kila mtu anafika kwa space, but for you mmekuwa mnaleta everyone juu ndio wase wamewajenga.
kuna venye yuko.
Do you feel like now you need to rechange that as much as ama uweke limitation fulani ibaki again you are more concentrated kama MG pia kwa craft yetu, mziki yetu and everything? Because naangalia for example mnafanyia, I know, big up to you, ulifanyia ule kijana wangu nitangu aje Deko, nilishtuka sana, mlifanyia hadi project full.
Deko.
Ukiangalia kuna wasee wengi mmewafanyia project yenye hatuwezi taja hapa hivi.
Wengi. Wengi.
Kuna wasee wengi wewe ukijisikia unaweza ambia collab leta 500, lakini wengine unawaambia bora tu inaweza fanyika ile ile tu ku appreciate maybe tu kiasi, bora umepata venye
Watambua craft yake.
Umetokea.
nimefika, mnawafanyia vitu kama hizo. Nyinyi mmekuwa mkifanya hiyo. Je, these other artists wenye wamekuja, wenye tunaweza sema sasa ni crop of the street, crop yenye wana grow, wamewa approach at least waseme, "Hey, MG, tunaweza penda kupiga kitu na nyinyi"? Talking of these names zenye saizi kwa mtandao.
Hakuna mtu ati labda mwenye approach. Unajua saa ingine pia mayouth tuko na ile mentality ya design ya nikitrace ni kama na trace labda Mbogi, ndakaa ni kama niko chini yao, ndakaa ni kama nawatambua sana. Kwa hivyo sifai kuonyesha hiyo angle. So unapata mayouth, unapata hiyo ego yenye iko, unapata hata youth labda kutrace MG inakuwa ni ngumu. Juu ataona ni kama amejirudisha chini, ameturudi, ametuweka juu.
Okay.
Yeah.
But I don't get this. The argument inakuanga funny kwangu. Sasa tuseme tu kweli. MG wanaweza kuwa ati wewe unarudi chini aje uwapeleke juu. Unajua kuna difference ya nimetoa ngoma na ni hit song. Na niko na nyinyi mko na hit song kibao.
Kweli.
Sasa ukienda kila mahali kila mtu anajua. For instance, ngoma zenyu zinaimbwa zaidi kwa streets.
Kweli.
Umeniget?
Kweli.
Maartist wengi wakiwa chini wanakuanga wamehumble mbaya.
Wakishapanda wanaanza kuamini, unaona? Na unapata sasa sioni artist yote ako hapo juu anasaidia artist mwingine, unaona? Hakuna labda ile tu design ya aonekane ni kama anajaribu kusaidia, lakini hakuna ile ukweli ati yenyewe amerudia mbogi ati ile design ya kila mtu jo ajua vile anajisetoa, unaona?
Kusaidia. Okay. Are we looking forward for a collab with somebody like Toxic Lyrikali? Are we looking forward on such a thing?
Okay, si unajua si jo hatu depend on collab ama unajua vibe ikishakuwa vibe ni hivyo.
As in ile kwa street, because I think ingebamba sana tukiona Toxic na Mbogi Genje. You know, by the end of the day ule kijana pia anafanya kitu poa sana na ameweza pia kutry kupush art yake, ako kwa streets pia. Now imagine getting wale wenye ni ma legacy, the trend setters naweza sema hivyo, na this new crop inaweza kuwa ni kitu poa sana, because nikiangalia majuu ulikuwa unapata watu kama akina Jashi wanalia wase wa bigi hawawachukui waweke to a certain level. Unajua kuna ile level ukipatikana umepiga tuseme kitu na MG, kuna ile heshima bado unapatiwa. Umeget? Ni venye siwezi ongelea story fulani, but utapata kuna vitu pia ziwezi kufanyikia. Nakumbuka kitambo ukiweka gari yako hii ama inaweza ingia mahali popote na hakuna mtu atakuguza.
Inaingia. Kitambo
Umeniget?
Hadi sasa.
hadi saa hii.
Hadi sai na siasa hadi sai iko hivyo. So that's when I ask, are we seeing a future of Toxic maybe akina Buruklyn Boyz?
Okay,
Nimeona pia wameingia kwa hiyo game.
hatuwezi piga collab juu ya demand. Unaona si kwanza si na napiganga doba juu ya vibe, unaona?
Okay.
Bora doba ni unajua unaweza piga hata collab na msee mbigi na ita come through, unaona? Lakini kuna ile vibe tu ina come out natural, unaona?
Okay.
Sasa hata zile siku labda itafika itakuwa sawa, unaona?
So tuseme time ikikuwa right itapigika na itakuwa ni noma.
Time ikiwa unaona hata kama mimi na mtu kama nani Mkadinali
Time when was right.
tumekaba miaka mingi hatujaipiga doba. Lakini unaona hiyo siku ilifika na tukapiga doba deadly, unaona?
Ikafanyika. Militan, mbona tuoni back to back venye kitambo tulikuwa tunaona? Unajua kitambo ilikuwa umetolewa hii, umekaa kidogo, wameangusha hii, unaangalia mtandao, wameangusha hii. Kuna Mbogina Rise huko inajaribu kucheza cheza, tuko studio ni warena na ni kubaya. Why are we not seeing that, bro? Mbona mnatukatazia hii tamaa bana?
Inaamua unajua pia saa ingine pia kando na mziki pia unajua pia kuna life ingine pia kando na mziki.
Okay.
Tuko mtu tatu hivi. Saa zingine pia inaweza kuwa labda nimeenda labda Ocha, labda kuna shughuli tu za familia familia. Saa ingine labda Waiji, labda kuna mali yameshikana kidogo. Shughuli saa ingine pia hizi shughuli za community community. So unapata saa ingine time imeenda kidogo tumeshikana yani kwa shughuli zingine labda za community community kidogo, tena tumesahau doba, tena ni tu turudi tena tunini doba.
Kwa hivyo wewe Militan nakuingililia. Basi wewe ndio cause. Ampigi mangoma juu, nikiangalia ni wewe na kuonaga mbali. Waziki mimi naonaga wako area. Mziki kidogo nimemwona ako Sudan, ako wapi, ako boda huko. Bro, si urudi ukaekae hapa Nairobi sana. Juu kuna tumesema ya community na hiyo kuku everybody has, they have whatever they are doing.
So
Responsibilities ziko tofauti.
responsibilities tofauti tofauti. So ndo unapata saa ingine vitu hazinilo, lakini si ati doba haziko.
Yeah.
Tuko na doba mingi sana maaudio. Unajua ni venye saa ingine mziki pia iko na timetable. So hiyo timetable saa ingine unapata kuna time unapata labda tunafaa tutoe doba, unaona hii doba si right na hii time, kuna time fulani ya unajua doba ni timetable, lazima upange. Kila time iko na doba yake, unanipata?
Tupeni mangoma. Wacheni hiyo. Mimi leo nawaingililia. Hakuna story. Guzu. Guzu si tunataka ngoma.
Lakini doba zina work.
Ama aje Guzu. Guzu tunataka ngoma ianguke mwezi mwezi bro.
Kwa sababu sasa unataka tu tumalize talent za watu wengine. Si unajua
Maliza, maliza mnyonge.
tukianza kuziangusha unajua tena mlango itabidi wakae wacheze exit sasa.
Aha. Wacheze exit. Na sivyo ndo tunataka, because look at it.
Yeah, itabidi wacheze exit.
Mimi nataka ile hit nyinyi mko mmetulete. You know what, nikwambie, for the first time in Kenya tulifeel poa. Let me get back even ile time mlikuwa na ile story ya ngumi mbili na Jamo. You know that thing was really nice. Although vijana sijui what happened, but by the end of the day pia mlikuwa unaona wao wali come through you guys, right? And then there was that ka friction. Musically it was really nice one. Tulipenda, alafu kidogo mkamaliza, sijui nani alitokea kwa game. Alafu sasa nyinyi mkaacha kutupatia mziki mingi mingi, sasa mkasema mtakuwa mnatuonyesha moja moja. Huh?
Sio mara moja.
Hapo guzu umenyamaza hapo.
Iko shava, kila doba tunapiga ni banga.
Ni ukweli, but sasa what I'm trying kusema ni mimi nikiwa kwa street, for example, wasengi wananiambiaga nyinyi hamtoi mangoma like they used to.
Unajua hivyo tu.
Hata nyinyi mnajua tulikuwa tunakaa hivi mmeangusha, tumekaa hivi mmeangusha, tumekaa hivi mmeangusha. You know that thing in a bamba fun because yani ngoma yako iko on repeat mode. Tupeni ngoma hiyo, sitaki mjipatie excuse mingi sana. Hiyo mtanipatia.
Doba ziko, sema tukupe video.
Exactly sasa. Oh yeah, I remember you mentioned it, you have a lot of songs, videos ndio.
Madoba ziko, doba ni kibao.
Na tutafanyaje? Sijui tuwatafutie mavideographer watatu, mmoja anapiga kazi, mwingine anapiga kazi, mwingine anapiga kazi. Mnaangalia, mnaangalia. I am a director by the way, and I can be doing scripts za street mbaya.
Unaweza kasa. Unajua KasaBoss sisi kama wasanii wenye ati wamesainiwa huko.
Mimi naweza piga hiyo.
Unajua wasanii wa kusainiwa pia saa ingine kumove yao inakuwa effective juu
Oh, by the way.
akishapiga tu hit song labda leo usiku session. Toka kesho video ishaanza kupangwa nini, unanipata?
Pap, pap, mbio mbio, kila kitu, shughuli imepigwa.
Si lazima tupige mashagula zetu tuunganishe, tupige vida zetu.
Okay. Mimi nauliza kazi guys. Mimi sahi I have a brain that really works. Na mimi I can see a video, nikiwatch tu ngoma I can see a video, naweza fikiria. And if we can get, cause najua nyinyi ni artist. Na by the time mwanzo kaa chini tena ufikirie, alafu nyinyi najua nyinyi ubenyu mwambiagi watu ukweli. Utaleta videographer, mumusikilize, muoneni ujinga. Hiyo video itafanywa, alafu mwanze kumpeleka, tutapanga tu, tutaangalia. Nipeni hiyo kazi. Mimi I can do directing ya your videos. Mmetoa tu ngoma, mmechagua tatu, nimechora script nini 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 inahitajika. Huyo msee akuja afanye, I can cut because mimi ndio na nini. Alafu sasa tutafute ya polish, kama na hiyo kupolish ya polish. I mean nilifanya ile video watu kwanga na makamera hii ya nitangwaje boys? VJ Patelo ile tukiwanga huko Heavyweight.
Heavyweight.
Na imagine hiyo ndio ya kwanza nilifanya, God na ni bless. Na hiyo time unaipiga, tumeifanya na 1080, tunajaribu kuiedit, imekataa nini, ile quality nini, but cutting cutting, kajaribu nicheze cheze nayo kuwaleta tu ideas tu nilikuwa nato. Yeah, so one project. So guys, project yangu na mimi nitailetesha mbwembe pale TikTok na IG. Itakuwa ni noma. Talking of that, Demon. Demon, vijana ni nini? Mmeanza kuingia. Unajua tunasema ati hamjakuwa mkitoa ngoma, lakini kuna Demon ameachiliwa leo Saturday. Demon ameachiliwa.
Tumeunleash demon sasa. Mashetani.
Unleashing the demon. So are we looking at a place where tunaweza pata U-turn nyingine baki ngoma zinakuja kukuja juu hiyo demon thing inakaa ni serious?
Unajua saa ingine pia tuko laid back sana. Watu wanadhani sisi ni watu wa tiffin. Alafu watu wana take advantage. Unanipata? Sasa hivi tunataka kuonesha mashetani zetu. Unadigi?
Demon.
Hiyo ndo maana hiyo doba yani. Na hiyo demon si moja peke yake.
Ni kadhaa.
Ziko mbwegze.
Demon 1 na Demon 2.
Na kuna 1 na 2.
Oh, so hii ni Demon 1.
Shetani ya kwanza imesetoka. Mbwegze sana wa kubugda.
Hii ingine sasa ni mashetani.
Aro. Mwingine ni wa kumaliza shughuli jo.
So guys, camera, if you have not watched, big up mwenyewe.
Eligona. Aro. Shava. Young Shera.
Nakuaje chaji? Long time aje. Niko bie kabisa bana.
Yusuf Abirongo.
Nakuaje chaji? Uko fresh? Wazi sana. So hii interview iko street venye uliniambia. Na hapa kuna umzito umeona hapo ya mbio yangu, kamera iroll isiroll, anaingia anytime.
Yeah man, come with me.
Hapa ni
Nimeinzagi.
No, sir.
I like your photo.
Urban Creative, yeah. So Urban Creative is a guy mwenye anafanya pia kazi poa sana, has a label and still pia ana print matisho nini.
My English is short.
Ni venye hajaniambia ni printie hata moja. So taongelelea hiyo, atanitafuta baadaye. So guys, as tunasema Mmeunleash Demon. After hii Demon. So if you have not watched, I was saying something before Urban Creative and he cut short kenye nilikuwa nasema. Demon is a song yenye imetoka saa hii. Na hii Demon imeachiliwa ni mbaya sana kama hujaiwatch. Na Lenskid, make sure umekaa hii part, umeweka IG na TikTok. Tumeambia watu MG Mbogi Genje wametoa ngoma Demon, na nimeambiwa si Demon ya hiyo, ni Demon 1.
Hiyo ni anzakwa.
Kuna Demon 2 sasa.
Kuna mbwegze. Sasa tuko season ya wojo.
Hey.
Sasa hakuna teacher, sasa tuko season ya war.
Na mumeniambia hii mambo ya Demon inamaanisha number 1. Hao vijana wamekuwa wakicheza cheza mchezo mchezo hapa, tuna sweep out.
Hakuna shughuli. Wote.
Wajisunde.
Wote hata tutaji majina wanajingama.
Wanajinga.
Wanajingama.
Wanajinga.
Sasa sisi tumeunleash mashetani sawa. Tunamwoka vibajo.
So sasa hii uki dancehall, tukienda dancehall way, kuna watu wanakuwaga na kelele, nataka tuimalize leo. Kuna watu sema wao ndio walileta hii style ya kutumia beats. Sijui ni beats za majuu or something. Nikakumbuka song yenu nyinyi ndio mlikuwa kwanza kutumia hiyo beat na ikaenda poa na mkafanya zenyu na beats zenyu mingi sana by the end of the day na bado mka retain ile name.
Hata
Because nikiongelelea hivyo, sorry to say, tumesema hapa tuko Street Vibes, ati Street Vibes, KasaBoss TV, na tunasema venye iko. What is it that tuko na shida ya studio ama? Because one of the song yenye iliwaleta kwa game kabisa, hiyo beat ilikuwa gani beat? Kweli tangu ajili ya exactly. Kuna kijana pia sitamtaja jina, pia yeye ameingizwa kwa game na beat ya kutoka tu similarly beat ingine ya majuu. Tu ni maproducers hatuna mabro wenye wanawafeel wana understand muziki yenyu ama ni nini?
Maproducer pia kidogo jo.
Wanawaangusha.
Wanatung'ora, unaona ndio unajua kuna ile mstari unaweza piga hivyo usikie mstari ni deadly, lakini ukiambia pro jo ni sample hii beat anakutengenezea kitu kingine jo, anapoteza jo hiyo vibe, unaona? Sasa hadi unaona tu acha nitumie hii beat tu yenyewe, unadigi. Lakini kwa pia na mapro wenye wanaelewa vitu tunadai, hatungekuwa tunatumia hizi mabeat. Lakini uzuri wa Jamaica si watiaji. Hizo mabeat hazinanga ma copyright mingi.
Hazinanga ma copyright. At least you can use them.
So at least tunaweza zi distribute na tukule maziwa huko.
Guzu, when you watch the current artist wenye wamekaa, nani ana stand out? Wewe una rate nani?
Mimi nilisema siku zote mimi ni MG, si mimi.
Uoni nje?
Ni hapa tu nditni. Mbogi ni genje siku zombo.
Usikuwe hivyo bana. Sikatai MG tumeset hiyo trend.
Ni mbwegze siku zombo.
Na sisi ndio tuko hapa juu. Lakini kuna crop inakaa na nimesema kuna crop. Ni nani mwenye at least kuna nitaje majina kadhaa.
Hao kumoko moko, lakini Mbogi ndio
Hiyo standard.
Military.
Mbogi ndio wegeje.
Mgani mwenye unaweza sema huyu wenyewe huyu ana stand out venye anakaa?
Mayutu wako tifi na wamerise, wanajituma, wana do shughuli yao fiti. Hiyo ni fiti, tunawa big up na tunawaambia waendelee.
Nani mwenye unaweza big up? Wote wametoroka kusema jina hata moja.
Mimi na underrate hao wote.
We?
Juu hawajafikia standard za maji, sawa?
Okay.
Si ndo maji jo, nakumbukage hiyo.
Now, hizi iwe vinakuja, mna feel is it evolutional? Imekuwa ni kitu mpya ama bado tuko directly penye tu mlikuwa mnaifanya? Kuna kitu imekaa mpya mna feel yenyewe kuna okay, kuna hawa vijana wenye nimesema kuna a few boys wamekaa kwa game right now from our side, for example. Nonga akina B boys wanafanya hii inaitwa ni kama ni trap, alafu kuna hii dancehall ya kijana kama Toxic Lyrikali, kuna huyu mwingine mwenye alipigaga zile anaitwa Uncle Jingjong, au vijana wote. Nani mna feel kuna kitu imechange, kuna evolution fulani ama ni the same tu ile kitu mlikuwa mnadu?
Mimi kitu na embrace tuna hiyo lata. Vile anapiga vida. Vida zao naye ni chupa, lakini lyrically si feel bado standard si wa Toxic jo.
Okay. Hiyo itatumika mbali.
Ala.
Hiyo itaenda sana.
Na Mamdavi nayo anapiga vida safi safi, lakini lyrically jua muziki inaanza na lyrics.
Umesema si wa Toxic.
Mimi naweza kuwekea lyrics bila hata video.
Sure.
Naweza kuwekea video bila hata hizo lyrics. As in, ukisikia tu doba ushapicha hiyo vida.
Ushachora video vile itakuwaje. Tuingie under money, ownership and survival. So tukiangalia money kwa music ina mingi through contracts mingi, wase wanapiga vitu kama hizo, kuna pale management vitu kama hizo and all that. Militant, nikikuuliza, what would every upcoming artist first of all anafaa understand kuhusu hizi contract na publishing ya music before tuongelele yenyu?
Kitu ya kwanza artist ana rise anafaa ajue mziki. Unajua pia si tukirise ulikuwa unajua doba ni kuingia studio, record, shoot video, weke YouTube, umemaliza na utoke na usikie doba imeisha.
Na utoke street usikie watu wanasemaje.
Lakini tulikam kujua doba jo iko na ni deep sana, ndio we understand ni hard. Ndio kwa maana unapata mnisaudai team yenye iko na idea kuhusu hizi vitu za online. Juu mali artist anamekia ganji ni online, si hata ati ile video ya YouTube, hizi ma streams nini. So unapata ma artist wengi hawa understand hii mambo ya streams, hatujui. Ma artist wengi tu wanakamigi wakijuaga ni doba vida imeisha. Whereby ndio unapata ma artist wengi, artist anaanzaga akisonga songa ameshikashika kidogo, unasikia Ganji yangu imekulwa, oh sijapewa ganji. Unaniget? Juu wako na ile idea ya hii doba yangu ndaikula aje. Unaniget? Na ndio kwa maana mimi husema kwa artist mwenye ana rise ni fiti kwanza aelewe doba. Hii doba aelewe kwanza streams. Juu unajua kila kitu siku hizi iko online. Hata ukiingia tu YouTube search kitu, inaweza yani kuna idea mbili tatu utapata.
And at what point kama MG mlijua sasa mka understand publishing vizuri, mka understand hii mambo yote na mmekuwa mkikula ganji ya stream venye inafaa?
Ime take time. Juu unajua saa ingine pia as an artist ukirise unapatanaga labda na mtu mwenye ako na idea, labda adai kukuweka na riang. Wewe unapata tu anakupush, tufanye tufanye, lakini haujui huku nyuma nini anadu, hujui vitu una gain aje. So ndo unapata yani maartist wengi wenye wana rise lazima tu yani upitiage tu hiyo hardship hiyo, kulagi doba zako. Hiyo inakuwa tu ni lazima jua una idea. Alafu unaona ukishapiga doba ya kwanza na imeshikashika poa, unakuwa tu na ile hype tu unataka tu kufanya doba, hata udai kujua hii doba inawaka aje, inaleta aje ganji. Ndio kwa maana unapata whereby industry fit ni ile industry iko na lebo. Juu unapata kitu kama lebo inakujaga ni full package. Iko na kila kitu venye itakupanga, venye itapanga artist. Alafu unaona lebo ianzagi ati na artist mbigi. Lebo hata inaweza chukua artist mwenye amepiga tu freestyle labda kwa street, amebamba wasee. Inaweza mchukua tu na impolish na imweke mahali na impush na imfanyie kila kitu. Wewe unapata sisi kama wasanii wengi wenye tunaanza kwa industry yetu, tunaanzaga sisi wenyewe, unaanzaga tu kama artist wewe mwenyewe. Mtu tu unajua ni producer na labda director. Na producer na director unapata hata hawana hiyo idea ya online hivyo sana. Sasa inakuwa noma. Sasa ndio kwa maana sasa kwa ma artist wenye wana rise na pia wale ma artist wenye wako kwa game, ni fiti pia tunarudi hata daro ya kuunderstand hii mambo ya online, hii publishing, tuna publish aje, na fani gain aje kwa hii doba.
To understand venye publishing nini. Okay.
Juu ni kama chuo ni deep, lazima tu you understand, lazima it take time. Ni kulearn tu.
Talking of that, what financial mistake iliwauma sana? Juu kwa business zozote watu hufanya, lazima kuna ile kitu unapiga hivi, unapiga ya hii singefanya hivi. Ni gani iliwao? Ni wapi mliekeleza ganji? Ni wapi maybe mlipiga minus kwa hizi ma distribution and everything?
Yaani hizo tu hiyo publishing tu, hizo ma distribution tu. Whereby unapata kama hizo doba zetu za hapo mbele mbele hapo, hatukuwa na idea yoyote.
Sasa sijawahi kuwa public nini.
So unapata hazijai ati tujenga vile inafaa. Ndio kuja kuona baadaye venye unaambiwa hey, doba inafaa ingefanya hivi na hivi. Lakini unapata ni too late, msha move on. So hiyo ndio kitu imepiga wasanii wengi sana hiyo.
Na yote yenye mmerise hivyo, mkuwa na manager, hakuna msee alika mingi through akawa manage.
Tulikuwa na msee venye tu nimekushow, unajua sometimes unaweza kuwa na msee lakini unapata pia huyo manager ako na idea, labda kuna ile ndogo anapata, lakini pia ana ile idea pia ile big
Manager ni kikulaji. Onda bibi yako.
Ya ku
ya kubroaden kitu fulani yenye mnadu. Unapata pia yeye ana pia anajaribu kulearn pia nanyi.
Na nyinyi
So unapata pia kuna mistakes zingine zenye ana make zenye pia
inaua kila kitu.
inaua kila kitu pia inawashika, unaniget? Yeah.
Because nilikuwa nauliza hivyo because unasikia even kwa these new artists wenye wanakam, watu wanawaambia tafuteni manager because wana feel zile moves maybe wana make zinaweza wa hurt, wana feel maybe they are not gaining as they are supposed to be gaining, vitu kama hizo, na inakuwa ni noma sana.
Hizo moves ziko juu ukipata hata sasa hata madistributor wengi. Kitambo hapo kulikuwa na makampuni mingi. Kulikuwa na kama Dapstrem, kulikuwa na Ngoma. Hizo nini zote zilitingwa. Na unajua zilitingwa juu ya nini? Juu kukulia wanisa.
Kukulia wanisa.
Wanisa wako na idea.
Hiyo nao najua wanakula. I don't understand.
So
Oh, so sorry, acha niache kucut short.
unapata hizi madistributor mingi ulikuwa unapata ni mother company, mother party.
Mother part.
Unapata kuna ile main, unapata hata labda distributor main iko Jomdown, lakini huyu alikuja labda amebuy portal. Unapata sana distributor ama artist wa area, lakini pia ni broker pia hapo.
Ni broker pia.
So unaona hiyo ndio inaumiza wanisa mbaya.
Kila mtu hapa Kenya ni broker.
Kila mtu ni broker.
Inakuwa ni noma sana. And talking of that, Guzu, una feel hapa Kenya msanii anaweza build long term wealth na music peke yake?
Lazima pia ukuwe tu na ujanja wako. Plan B unajua lazima ikue. Huwezi tegemea hivyo sana ati mziki, lakini bado inaweza. Bado inaweza juu kuwekelea tu kazi na kazi na kazi. Bora usiflopishe mboka, unaona? Lakini lazima plan B ukuwe nayo.
So maybe just as sasa we finish up and we round it up. If the new wave yenye inakaa ita ignore some of the things zenye nyi mnaona hizi zenye tumeongelelea hapa, Unadhani wataweza kusurvive hii game kweli? Although already hata hiyo swali sijui mbona nauliza, juu already mmesema mnakuja sasa mume unleash the demon. Hiyo hata tutaongelelea, mnakuja kuwa swipe, hamtaki kujali kama wana make hiyo gaji ama wa make. Is Kenyan music building legacy or just chasing trends? Watu wana build legacy hapo ama na chase trends?
Unajua hiyo siwezi, watu mimi naona wana trends. Ni trends.
Huku ni trend. Tuna trend to trend.
Watu wana trend.
Like zitapigwa zipigwe.
Watu
But you guys, you made a legacy.
lakini
You guys made a legacy, militant.
si doba zetu unajua ni timeless.
Mlitengeneza legacy.
Hata ikifika miaka ngapi utasikia. Ngoma za kutrend hata mwezi kama moja watu washaka nachonayo.
Sasa umesema mnakuja kuswipe kila mtu. Wewe ndio umesema patie mic. Yeye amesema na swipe watu hapa. Ni msanii mmoja kwanza, mgani mmoja kudeal naye. Mimi naleta vita tu bro venye nakaa.
Ni street, ni street.
Ni street bro. Hapa hakuna nini ama nini.
Ground ni MG wakagwa.
Mimi unajua mimi saa hii ni kama buda, kwa hiyo mimi ni buda, sawa.
Aha. Aha.
Hao wote ni watoi wangu. Hao wote wa kumuoka life, sawa.
Aha. Aha.
Kuna sasa nenyewe siwezi wazozea juu naona yenyewe tuko frequency moja, unanipata? Lakini hao wengine hatuko frequency moja. Mi ni Anunnaki. Mimi naishi huko kwa masters. Sawa. Mimi natembea na alien ship. Oh, unatembea na nduthi, mimi ni alien ship. Yaani mimi siko hii dunia.
So okay, so sasa hii swali nataka kuuliza ni very controversial.
Neptune.
Iko hivi. Sometime back nyinyi mkiwa na Ngori na another side, nilionanga mmewatrace usiku, lakini sijui kama mliwatrace, nataka tukubaliane. There was a time kulikuwa na ngumi jamo na mbili. Mbili obviously imekuanga na iko hadi wa leo. Ngumi moja ikatokea. Nikaona kumekuwa na 1 2 3 things na nikaona mume trace watu. Kwanza mlitraceana ama mkutraceananga back then? We need to clear hiyo air hiyo time. Watu waelewe ni nini.
Unajua si kawanisa. Sasa tupata tukifanya vitu zingine. Lakini tuko na Mbogi Genje ya ground sasa, unanipata? Sasa unajua studis ati tu tunadhani ati umedis madi ati timeisha hivyo. Kuna mashata jo, anaweza kusitre jo, kufanya mbaya unadigi.
Watakuround. So do you feel like similarly the same thing nimeona ni kama script imefuatwa mahali? Kuna we have had an issue with Toxic Lyrikali alikuwa na issue na Buruklyn Boyz. Na nimeona hapo nyuma.
Hapa nyuma kibao.
Na ni tukaona watu wako kwa bike. Okay, it's still bado anonymous. Mimi sikuwa hapo, so kitu sikuwa hapo siwezi sema, but tuliona wakisema watu ndio sisi simtokee nini. There is another guy alikuwa na hiyo team. Toxic alikuja akasema yeye hakuwa hapo, hakuhusishwa. But is it the same script?
Like father like son, nimekwambia si ndo mafadhe.
Godfather lazima
Sasa unaona hiyo trend yenye hiyo hivyo tu, acha nikushow. Sisi kwa gangster rapper na wewe si gangster, unanipata? Sasa unaona ile vitu ni real.
Ni real.
Si atuimbe ati tu ati kuimba. Ina real life. Ina real life. Hiyo ni ile vitu yetu, sawa? Vile tu wenyewe kuna toliang maboots. Lakini bado tunaweza zizundua.
But sasa do you feel walifanya mistake juu nyinyi hamkuendaga kama nyinyi Mbogi Genje? Ni vijana wengine mafans ndio walifanya, maybe ndio walienda. But in this case wanasema inaonekana there were a few artists from that group walikuwa kwa ground. Do you feel like it's a wrong thing to do as an artist? Tuweke tu vitu zibaki kwa booth. Toa ni toe.
Kaka artist bado ni commander. Sasa bonga na mbogi yako tu. Ambia aje, chezeni chi. Jua nini?
Chezeni chini.
Vitu kama hizi pia zinaweza haribu muziki, unanipata?
Sure.
Ile saa mafeds wanaingilia shughuli kama hizi, tadoba zinaweza anza kubaniwa. Hizi doba tutaki kuziona tena, jua nini?
Sure. Sure.
Zina create chaos kwa ground, unanipata? Zina influence watu vibaya, unaona? So mi sijai advice ma artist wa ifike proportionate, vitu zimekuwa physical, unanipata?
Mnatraceana.
Lakini pia usiimbe vitu jua huwezi fanya. Hivyo tu.
Watu wakuwa true. Wewe unaona kuna artist wanaimba, wengi wanaimba vitu hawezi fanya.
Na magwashi si magwashi jo. Si magwangi.
Sawa.
Ajitaje gwash na wewe ni pimbi. Aje.
Kuna mangish guasha hapa, sawa?
Okay, hapa tuko na, wacha nipatie right hand man aongee. Huyu ndio anaweza ongea vizuri.
Oza jicha.
Hebu shika, ngoja nikuulize swali moja.
Ngoja nijiintroduce kwanza.
Ama ni jiintroduce. Okay.
Oza jicha. Najua maana MG. Mbogi ni Genje. Nanipata MG kina Disma, kina Guzu, kina Mili. Kuna MG bado mangisha gwash. Lakini wanang'am kama mtu bad, si unang'am. Washawaambia mambo mingi fairudiwe jicha. We karieng, tushanlish ma demon. Unaniget? Ground ni yetu bro. Wewe si copy slang usifanye nini, wewe jimana tu. Unaniget? Kabaridi hapo hivyo Deila. Siku ni zombo. Wale wajuma na siku zombo, kuna wale wasapremali fulani wanang'am hede shiodhe, wanang'am hapo. Wale wengine. Yo
So swali ni wewe, nataka kuuliza swali. Nilikuwa nauliza swali. Vijana wanakopi ama wanafanya nini? Because MG ni trendsetters. Una feel vijana wanakopi kila move? Ama new artist wanakuja juu wao wameogopa kuongea, hawataki kuongelea artist.
vijana unajua kumwok, unaangalia miaka zenye uko nazo kwanza, sawa. Hii ni mziki ilibani ili iko na bath. Watu walirise kweli, wewe huwezi toka nowhere na ukuje uanze kusema ti unaweza badilisha na ufanye nini, unanipata? Inafaa hiyo ground kwanza, unatuma kwanza thanks hapo hivyo, ma vote of thanks nafasi kuja mingi juu bado uko kwa hiyo territory, usisahau.
Anaitwa mtu bad.
Unang'aa mjicha, watu ni wa baddest hapa hivi nje. Ukifikiria una trace hiyo Mbogi Genje jicha, wewe unakaturi young sana. Jua nini, usi beef up. Kuna wale ma die hard fans jo watakagi kusikia Mbogi imekaribiwa.
Sasa hakuna kusafisha. Sasa ni
Mbogi anakokusafisha
Sasa kuongoza.
naunguza jo.
jicha.
So Militant, as we end our interview today, interview leo ilikuwa easy sana na hii si more of an interview. Any place nataka tukue tunakaa mingi, tuna discuss 1 2 3 so that our people out there wenye wana ni mafans wenyu wanaweza pata pia opportunity ya kuunderstand a few things and all that. Na as we say, our last thing, nataka kuambia aje hapo wasee nje, mavijana, najua wewe unakuwaga very inspired na mavijana, unajaribu sana ku make sure uko kwa part and role ya mavijana. What can we say?
Mi jo na big up kwanza mafans, na big up pia hapo jo KasaBoss. Leo tumetulia jo, tuko kijamo. Na big up jo kila mtu ako hapa Urban Creatives, Yole. Mi tunaweza chapia jo mafans, nimeshukuru jo sana jo mmetusupport hadi leo. Na muendelee tu kutusupport, hatutawaangusha. Naomba pia jo God awafungulie jo pia masol zenyu. Na mjue tu hakuna kitu inamuoka rahisi, kila kitu ni kujituma. Ni tutoke tutafute. Na pia jo tu practice patience. Hakuna ile kitu inakuja saa hii ukitaka. Lazima jo uiwakie, lazima umove. Hakuna ile kitu inakupata kejani, toka fanya kitu positive. Na pia si kama youth pia tuwekane pia pamoja, tusapotiane juu hakuna ule mtu anaweza peke yake. Tushikane hivyo. Na pia tuweke jo Jajare mbele, tuweke God mbele atu strengthen. Na God siku zombo jo wa bless. Youth for youth mamriji. Man.
Fully fully.
Mbogi ni maana guzu hapa hivi. Mimi naweza semaje? Kila mtu ako na dream na ambition. Sasa wewe jimatu penye utafika ni jajanda na ni wewe unajua by the way. Lakini kitu ingine ukiona demon kwanza ulizia ka kuna exit juu hapo ni ngori.
Noma sana.
Nasema hakuna kusafisha KasaBoss. Sasa tuko war season, sawa?
So ni war season.
Na mtu mwenye anasikia nikaa anaweza nami kwa mic jo mwaka jo. Sawa? Anzisha tungeso hivi, si ni wakubugda, sawa? Sawa, unajua ni aje mzimu. Watu wa clash ni healthy for music industry. Pia na create interest kwa hii craft yenye tunafanya.
So juu wewe unapenda kuclash.
Na mimi napenda clash.
Sasa nakuuliza na usitoroke swali juu unatoroka swali zangu nikienda kwa direct.
Niko napenda. Aha, hebu nisho.
So unapenda clash? Toxic Lyrikali, Buruklyn Boyz. Nani alishinda hiyo clash ya 2-2? Umesema ground ni kunare.
Hiyo au bado hawajafika kaliba yenye mimi natambua.
Patie winner. So bado hautaji mtu yote mwenye amewin pale.
Hajafika hiyo kaliba yenye mimi natambua. So hizo doba zote kwangu naweza sikia ni dozi jo. Hapa kuna shughuli. Nala, ni very romantic jo. Doba mimi nakupigia hivi hata sauti tu.
Una dis nani? Wewe Netanyahu. Unanipata?
Yaani unaita beef yenye imechukua Kenya mzima na imekuwa ni ngori, unasema hizo those are romantic songs.
Ampata industry kama imelegeza, unanipata?
Nipatie jibu. Okay, zote ni romantic songs. Nani aliandika romantic song best? Niko na wewe.
Bibi wako sawa.
Buruklyn Boyz.
Wako sawa.
Hao ndio umechagua. I go by the name Mana Boss Mana Leader. Na leo nimekuwa na Mbogi Genje. It has been a nice and a nice interview, and we're gonna be having hizi hatuziiti ma interview sit downs. Tutakuwa tuna hii culture yetu tuna build right now. We are here to build the culture ya street music, street stories, street hypes and all that. Na tutakuwa tunataka mingi tuna have conversations. So MG wako all welcome, ko very welcome anytime tuna do this thing. Na anyone out there mwenye ako na contrary opinions to whatever we do, tutakuwa tunawaleta. Na leo Smadi ametuchagulia the winner of the clash na amesema Buruklyn Boyz walichafua the other person. So nataka mtuambie kwa comment section,
Na romantic song.
Waliua
lakini si kuwana, ni kwa romantic songs.
hizo ni romantic jo.
So
Ukidai zile hardcore tu sitre.
Teacher, mimi na swali. Hiyo romantic song na venye sasa dunia ni fuja. Ni mbogi ya straight ama ni sim tu? Atuambie pia bana. Sikuwa romantic song.
I go by the name Mana Boss Mana Leader.
Hapa ni pure badness, teacher.
Tunawapenda sana. Subscribe, like, wachana na mtu bad, atakupeleka side bad.
Thug loving. Kuja kuleta hiyo mambo ya romantic una.
I'm out.